Kwa hiyo mume wangu unaamua kuondoka bila kupata hata breakfast?
Nitakunywa wakati mwingine. Kwa sasa nimechelewa sana. Na wewe ofisini.
Dada, sio lazima kila mtu anywe chai nyumbani. Mwache tu aende kazini, hata kesho atakunywa. Shemeji, wewe nenda tu kazini.
Naona shemeji leo umeamua kwa upande wangu. Jioni itabidi nikuletee zawadi.
Wow, hiko ndo kitu ambacho ulikisahau. Nakupendeaga hapo tu.
Haya bwana, mtu na shemeji yake. Niseme nini tena mimi?
Alafu nimekumbuka mke wangu. Leo kuna party ya Max. Sasa inabidi mmoja wetu aende. Kwa kuwa mimi niko busy kidogo, nilikuwa nafikiria wewe uende na shemeji hapa.
Basi sawa, tutaenda.
Lakini pia kuna hela nimeacha pale mezani. Kwa unaweza ukaichukua kwa ajili ya kununua chochote kitu. Si unajua sio vizuri kwenda mikono mitupu.
Sawa.
Bye.
Haya, kazi njema mume wangu.
Mrs. Abby, good morning.
Morning baby.
Nadhani muda umeenda sasa, inabidi turudi nyumbani, maana toka tulivyoondoka jana mageti yote tumefunga na Kipala yupo likizo, hivyo sijui atakuwa amelala wapi.
Kipala yule ni mtu mzima. Isitoshe ameenda kulala kwa wanawake zake au ametafuta sehemu pa kulala.
Labda kwa akili za Kipala ninavyomjua, anaweza kuwa ameenda polisi kutoa taarifa kuwa tumepotea.
Inaweza ikawa, maana Kipala ni chizi yule.
Hakika nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Basi inabidi nijiandae turudi nyumbani.
Bwana, natamani tuendelee kukaa hivi hivi mpaka mwisho wa dunia. Hakika siku ya jana ilikuwa special sana kwangu.
Sio wewe tu, hata mimi pia. Siku ya jana ilikuwa ni siku muhimu sana katika maisha yangu, sitoweza kuisahau na lazima niandike katika kitabu cha kumbukumbu cha Switch of Love.
Hivi leo tunaanza na kipindi cha hisabati, sio?
Ndiyo, tunabidi tufanye haraka. Mwalimu mwenyewe unamjua alivyo mkorofi.
Morning student, what is biology? Your civics, mathematics?
Anko, shikamoo.
Oh, tuachane na hayo kwanza. Bigi yupo au hayupo?
Kaka hayupo, kuna sehemu alienda jana, hivyo atarudi leo.
Wewe umejuaje? Mbona mimi sina hizi taarifa?
Hapo sasa sijui, lakini jana alimpigia mamake na huyu rafiki yangu akamwambia kwamba kuna dharura amepata, hivyo atarudi leo. Na leo nimelala hapo na rafiki yangu. Anko, ngoja sisi tuende shule.
Kwa hiyo mimi ndo wakulazwa nje. Mtoto mdogo kama yule amepewa taarifa, ila mimi hawakunipa taarifa. Ina maana hawajaona umuhimu wangu wala hawajajali cheo changu. Sasa ngoja waje.
Kwa hiyo ndo mnarudi sasa hivi sasa. Jana mmenichomesha mahindi, mmenilaza nje. Nimekimbizana na wachawi mpaka vibaka. Na isitoshe nimeng'atwa na mbu kibao.
Kipara, wewe si una funguo yako? Sasa mbona unalalamika umelala nje?
Jana nilienda vacation na niliacha funguo ndani kwa sababu nilijua hata wewe ukiondoka Bigi nitamkuta. Lakini cha ajabu sijakukuta wewe wala Bigi. Na isitoshe mmerudi nyumbani asubuhi. Na bado hamjanizika, mkanilaza nje nikang'atwa na mbu. Sio binadamu kiukweli. Sijapenda.
Lakini si ungeenda kulala loji kwa sababu umetoka kulipwa mshahara jana tu, sio kusema kwamba hauna hela.
Bigi, hebu acha roho mbaya basi. Ningetoa 10,000 ningeenda lodge. Ina maana hujui mipango yangu mimi niliyoipanga au ninayoipanga? Sasa hilo gorofa nitalitengenezaje kama nikianza kutumia hela kijinga lodge sijui guest? Where do you feeling my friend?
Enough Kipara. Mimi nimechoka na lawama zako.
Pole ndugu yangu, maana haikuwa dhamira yetu.
Tena usinikumbushe kabisa. Ukisikia siku ya kufukuzwa kazi ndio leo. Niliambiwa nihangaike we saa 12 niwe nyumbani. Saa 6. Madam sijui atanielewa. Okay. Kwa inavyoonyesha ndani hakuna mtu. Sasa acha nimsubirie madamu hapa hapa. Akija namwambia nipo toka saa 11. Unaweza ukakaa hapa ukaja kukutwa na vibaka. Hebu acha ruke ukuta kama panya lodi, maana mtu mzima unaweza ukabakwa hapa bure. Kesho watoto wadogo wakaanza kuhadisi, oh yule mlinzi hao. Sasa ukajikuta unavunja kiuno hapa hapa. Ngoja nimsubiri. Maana Waswahili wanasema subira wavuta heri. Zaka amekuja na mishikaki hapa afu kaenda ndani kaikosa.
Wewe Rashidi, wewe
Wachawi.
Silali. Nipo macho mpaka asubuhi. Ina maana jana nililala hapa hapa. Hii madam lazima alipe hata kwa faini. Maana haiwezekani alaze nje kama mpapai. Ngoja niende kwa Bigi kwanza. Huenda akawa anajua chochote kinachoendelea. Hivyo ndivyo ilivyokuwa.
Kwa hiyo Kipala, ulishindwa kutoa 10,000 kwa ajili ya kuchukua chumba loji za hapa karibu.
Abi, wewe ni mnafiki eh? Yaani unataka nitumie kamshahara kangu alafu ako kagorofa nitakajengaje?
Sio unafiki Kipala. Unachotakiwa kujijali wewe mwenyewe kwanza. Sasa jiulize, umepewa mshahara wako jana na umeshindwa kulala loji, umelala nje, na kama majambazi wangekuja wangechukua hizo pesa, ungesemaje?
Acha kuniombea dua mbaya bwana. Na mtu anawezaje kuchezea na pesa yangu wakati mimi mwenyewe nipo? Yaani siwezi kumwacha mtu anavunja benki yangu hivi hivi. Ni bora acheze na vyote kuliko kucheza na pesa yangu.
Kipala wewe noma. Haya, pole kwa kulazwa mangoni.
Sawa, tuachane na hayo. Ni zamu yako sasa ya kujibu mashtaka. Jana mlienda wapi wewe na madam mpaka ikafika stage mkalala huko huko?
Ulisema ni mwanafamilia. Kama ni muhimu, madam atakwambia.
Unaanza kujifanya msiri eh?
Kidogo, sio sana.
Yaani kila mtu akiamua mundani ajifanya msiri hatuwezi kuishi. Humu ndani kuna mazombi, chini huko kuna maandaki, hujui. Sasa ukijifanya msiri mimi mwenyewe siwezi kukwambia. Kila mtu abaki na siri zake. Yeah, I'm not space your siri. Just do it, okay?
Kuhusu kwenda kwenye hiyo pati, inabidi nifanye mpango ili nisiende, kwa sababu leo dada hayupo, hivyo na imani nitapata muda mzuri sana wa kumtega shemeji na kila kitu changu lazima kiende sawa.
Eti mdogo wangu, ipi nitatokelezea kati ya hii au hii?
Mimi naona zote tu ni nzuri, lakini vizuri zaidi ukavaa hii.
Sawa, sasa hapa ngoja nikatafute viatu.
Na pia kuhusu sumu tunayompa Pasa, inabidi niibadilishe ili Pasa asife mapema kabla hajanirithisha mali zote. Lakini pia sister akijua itakuwaje? Hapana Muna, inabidi uwe makini. Pascal kwa sasa hatakiwi kufa. Isitoshe dada hayupo kimaslahi tu kwa Pascal, hana mapenzi ya dhati kabisa.
Sawa.
Sit. I say, natumai sijakutoa kwenye kikao.
Ah, hapana, nilikuwa tu ofisini. Alafu isitoshe ninapoona simu yako lazima nikimbie mara moja kwa sababu najua kuna jambo la muhimu sana.
Nilichokuitia ni kuhusu zile nyaraka za nyumba ambayo nataka kumpa Mr. Abby.
Vipi, ziko tayari?
Yes, hivyo ni wewe tuna Mr. kupanga ni lini mnakabidhiana hiyo nyumba.
Safi sana. Kwa sasa muda umeenda. Hivyo kesho nitaenda kwa Mr. Abby kumpa hizi taarifa. Akiwa free kesho au kesho kutwa nitakuja naye hapa ofisini ili tuweze kukabidhiana.
Basi sawa. Na vipi kuhusu mayuda wako wa nyumbani kwako?
Wapo na mipango imeshaanza. Wewe kaa tu usubiri hii drama. Kwa sababu hii movie inayoanza mimi ndo starring, mwandishi na director. Kwa hiyo nitahakikisha nawachezesha vizuri sana hawa ndugu wawili.
Sawa. Na kama kuna sehemu unahitaji msaada, usisite kuniambia.
Usijali, wewe ndugu yangu bwana. Acha mimi nirudi ofisini nikaweke mambo sawa. Si unajua kesho ni weekend. Alafu natarajia tutakutana katika maeneo yetu yale.
Basi sawa, haina shida.
Haya.
Tutawasiliana.
Hamna shaka. Asante sana.
Muna, muda unaenda, mbona hujiandai?
Dada, mimi sitoweza kwenda. Mpenzi wangu amenipigia simu anaumwa sana.
Na vipi kuhusu pati? Kwao niende peke yangu?
Dada, kwa unamaanisha niende kwenye pati nimwache kipenzi cha roho yangu anaumwa? Mimi sitoweza, utanisamehe tu.
Basi sawa, nitaenda mwenyewe.
Sawa, mimi hapa baada ya nusu saa naingia jikoni napika then niondoke zangu.
Ni kweli, ni bora tuache tumepika maana tunaweza tukarudi tumechelewa. Ni bora umpikie pasa bila kusahau kuweka ile issue.
Sawa, siwezi kusahau, naenda kanipe, nikimaliza tu kupika nimwekee.
Sawa. Yaani dawa yenyewe imebaki kidogo sana. Hii hakikisha unaiweka yote, alafu tufanye mpango wa kupata dawa nyingine.
Usijali, nikitoka tu kwa shemeji yako kesho nitajitahidi nipitie kufuata sumu nyingine.
Wewe tena mdogo wangu nakuaminia, hujawahi kuniangusha. Haya.
Sawa mama muuaji, kamati ya roho mbaya. Utafika mbinguni umechoka sana.
Kuanzia sasa Pascal hatakiwi tena kutumia hii sumu mpaka pale mipango yangu itakapotimia. Nisamehe sana dada yangu.
Mpenzi wangu, pole kwa uchovu.
Bana, niite tena.
Mpenzi wangu, mwanamke wangu, kipenzi cha roho yangu.
Abi, nakupenda sana na leo nataka nikupikie, hivyo nenda tu chumbani ukapumzike.
Hayo sio majukumu yako bana.
Hani, leo nataka ule chakula changu, naomba uniachie jiko please.
Basi sawa. Kwa hiyo niendelee kukaa hapa tupige stori au niende nje kwa kipara?
Natamani ungekuwepo, lakini nataka nikufanyie surprise. Uende tu nje kwa kipara, nitakuita.
Sawa.
Natangaza nampenda huyu hapa, ukweli nampenda, yeah. Natangaza nampenda huyu hapa, kaswichi nampenda. A switch of love, a switch of love, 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 a switch of love, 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 a switch of love, oh, a switch of love, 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 a switch of love, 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 a switch of love.
Mke wangu kipenzi, njoo nifungulie mlango. Njoo mama. Wewe mke wangu kipenzi changu, mama watoto, njoo mama nifungulie mlango. Hebu ngoja kwanza. Mke wangu, leo umekuwa mrembo sana, yaani umekuwa kamodo. Hebu njoo nikumbatie. Njoo mama.